Ufunuo sura ya 6.
Kisha nikaona mambo haya. Mwana-kondoo alipofungua kifundo cha muhuri wa kwanza kati ya ile mihuri saba, nikasikia kimoja kati ya vile viumbe vya ajabu kikisema hivi kwa sauti kama ya ngurumo ya radi:
Kuja!
Niliangalia nami nikaona farasi mumoja mweupe, na yule aliyepanda juu yake alikuwa na upindi, akapewa taji. Akatoka akiwa mshindaji na mwenye uwezo wa kuendelea kushinda. Kisha mwana-kondoo akafungua kifundo cha muhuri wa pili. Nikasikia kiumbe cha pili cha ajabu kikisema,
Kuja!
Kisha kukatokea farasi mwingine mwekundu, na yule aliyepanda juu yake akapewa uwezo wa kuondoa amani katika dunia, kusudi watu wauane wao kwa wao. Naye akapewa upanga mkubwa. Mwana-kondoo alipofungua kifundo cha muhuri wa tatu, nikasikia kiumbe cha tatu cha ajabu kikisema,
Kuja!
Niliangalia nami nikaona farasi mweusi, na yule aliyepanda juu yake alikuwa na mizani katika mikono yake. Nikasikia kitu kama sauti iliyotokea katikati ya vile viumbe vine vya ajabu ikisema,
Kilo 1 ya ngano ni mshahara wa siku nzima ya kazi, na kilo 3 ya shairi ni mshahara wa siku nzima ya kazi. Lakini usiharibu mafuta wala divai.
Wakati mwana-kondoo alipofungua kifundo cha muhuri wa ine, nikasikia sauti ya kiumbe cha ine cha ajabu kikisema,
Kuja!
Nikaangalia nami nikaona farasi mwenye rangi ya kijivujivu, na yule aliyepanda juu yake aliitwa Lufu, naye alikuwa akisindikizwa na Kuzimu. Wao wakapewa uwezo juu ya sehemu moja ya ine ya dunia kwa kuua watu kwa upanga, kwa njaa kubwa, kwa ugonjwa mkali na kwa nyama wakali. Wakati mwana-kondoo alipofungua kifundo cha muhuri wa tano, nikaona chini ya mazabahu roho za watu waliouawa kwa sababu ya kutangaza neno la Mungu na kwa sababu ya ushuhuda wao. Watu wale wakalalamika hivi kwa sauti kubwa:
Bwana mtakatifu na mwenye ukweli, mpaka wakati gani utaendelea kungojea kuwahukumu wakaaji wa dunia na kuwaadhibu kwa sababu ya kuuawa kwetu?
Kila mmoja wao akapewa kanzu nyeupe, wakaambiwa wapumzike kwa muda kidogo mpaka wakati hesabu ya watumishi wenzao na wandugu watakaouawa vile vile kama wao itakapotimia. Kisha nikaona mambo haya. Mwana-kondoo alipofungua kifundo cha muhuri wa sita, kukakuwa tetemeko kubwa la dunia. Jua ikageuka kuwa nyeusi kama nguo ya kilio, na mwezi ukageuka kuwa mwekundu kama damu. Nyota za mbinguni zikaanguka katika dunia kama vile matunda mabichi ya muti wa tini yanavyoanguka wakati muti wake unapotikiswa na upepo mkali. Mbingu zikaviringwa na kuwa kama kizingo cha karatasi na kutoweka. Milima yote na visanga vyote vikahamishwa kutoka kwenye nafasi yao. Wafalme wa dunia, wakubwa, wakubwa wa askari, watajiri wenye uwezo na watu wengine wote, watumwa au wenye kuwa huru, wakajificha katika mapango na katikati ya mawe ya milima. Nao wakaiambia milima na mawe,
Mutuangukie na kutufunika mbali na yule anayeikaa juu ya kiti cha kifalme na mbali na kasirani ya mwana kondoo. Kwa maana siku kubwa ya kasirani yao imekuja. Nani atakayeweza kusimama imara?